Mawasiliano Tanzania TCRA ina utaratibu wa kutoa taarifa za utendaji wa sekta ya mawasiliano kila robo mwaka kupitia tovuti yake ya mamlaka, yani ile www.tcra.tz, na tumekuwa tunafanya hivyo kila baada ya kota kwisha. Na dhumuni ya taarifa hii kwa vyombo vya habari ni kutoa muhtasari kwa maendeleo ya sekta yetu kwa robo hii ya kwanza, yani 2022-2023. Ripoti hii ya sekta kwanza inaonyesha kwamba kuna ongezeko la asilimia 3.4 kwa laini za simu zinazotumika, ambapo hadi Juni mtakumbuka kwamba tulikuwa na laini za simu milioni 56.2, na idadi hiyo sasa imeongezeka na kufikia milioni 58.1 kwa kota hii ya kwanza ya hadi kufikia Septemba 2022. Idadi hii ya laini inahusisha laini zinazotumika kwa maana ya kwamba simu za kawaida na mashine na kuna gadget hizi ambazo sio simu lakini zinatumika kwenye mawasiliano. Aidha, takwimu hizi zinaonyesha kwamba mikoa ambayo inaongoza kwa laini nyingi ambazo tuseme ni active sim cards ambazo zinatumika ni Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya na Tabora. Na uchambuzi huu pia unatuonyesha kwamba kuna ushindani mkubwa kwa sababu hatuna mtoa huduma ambaye amedominate zaidi ya asilimia 35 kwenda mbele kule. Na vile vile inaonyesha kwamba tukiangalia nyuma miaka 5 iliyopita tunaona ongezeko la takriban asilimia 8 kwa mwaka. Yaani muongezeko wa laini kwa mfano miongoni mwa watu kwa asilimia 4 kwa mwaka, na kumekuwa pia na asilimia 78 kwa mfano kwa mwaka 2017, asilimia 81 kwa mwaka 2018, asilimia 88 kwa mwaka 2020 na asilimia 91 kwa 2021. Kwa unaweza kuona kwamba kuna growth pale. Wastani wa gharama wa vifurushi zilikuwa shilingi 7.8 kwa kupiga simu ya ndani ya mtandao kwa mwezi Septemba kutoka shilingi 7.7 iliyokuwa Juni 2022. Na pamoja na ongezeko hili dogo, gharama bado chini ikilinganishwa na vifurushi vya simu kwenda mitandao mingine. Wastani wa vifurushi kwa simu kwenda kwenye mitandao mingine imekuwa shilingi 8.1, ikiwa ni ongezeko la kutoka shilingi 7.6 pale Juni mwaka huu. Tuko kwenye study nyingine ambayo pia itatupa indication tunapoanza kule Januari. Kwa upande wa data, gharama zimeonyesha kubakia kwa shilingi 1.8 kwa MB kama ilivyokuwa Juni. Tukiangazia pia upande wa huduma za kifedha katika mitandao ya simu, Tanzania inazidi kuendeleza mifumo jumuishi wa kifedha. Takwimu zinatuonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa la utumiaji unaofanywa na miamala kwenye simu za mikononi, na takwimu zetu zinaonyesha kwamba kwa mwezi Septemba huduma za pesa kupitia simu za mikononi zimeongezeka na akaunti za pesa za simu kutoka milioni 38 Juni kufikia milioni 39.5 mwezi huu Septemba. Lakini pia kuna mgawanyiko wa hizi akaunti kwa watoa huduma ambapo tunaona kama ambavyo inaonekana kwenye taarifa. Lakini tunaona pia idadi ya miamala imeongezeka kutoka bilioni 349 hadi miamala milioni bilioni 366 Septemba. Kwa hiyo tunaona kuna ukuaji kwenye eneo hilo pia, na kwa maana hiyo akaunti za pesa zimeongezeka kwa asilimia 1.5 katika miezi 9 iliyopita kuanzia Januari hadi Septemba, wakati miamala yenyewe ikiwa inaongezeka kwa asilimia 2. Kwa hiyo tunaona idadi ya watumiaji, idadi ya miamala, lakini hata thamani ya miamala imeongezeka.